Wakuu wakuu, tunasemanga aje? Ametenda maajabu ya waimbi, si mimi, tuachie Zuchu wa Kenya. Katoto kangu kamepona by the way. Mnaona nimesanya karati zangu ndio zile pale, wako on the process, tuende nyumbani. Room ya kwanza yenye tuli moja. Kwa sababu ya kitanda moja plus kiti, mtoto alikuwa analala pale, mama analala kwa kiti. Sasa tulihamishwa kwa ile room. Reason being, mama alilala akasahau mtoto akatapika ikatokea kwa mapua, kimama kinang'orota akielewi. Ndio tukahamishwa tukaletwa hapa, tukaongezwa kitanda. Hii ni mimi nimekuwa nikilala hapa, mtoto analala pale, mama anatuangia usingizi wake hapa, mnaona karibu na kabagi kake. So hapa nilimleta kulala, yeye alikuwa anatuangia usingizi hapo kwa hiyo kiti mnaona, yeye alikuwa anatuangia hapo. Mimi nilikuwa nalala hapa karibu na kamtoto, kamtoto kalikuwa kanalala ile bed. So kamepona. Sasa wacha tuende nyumbani. Mungu ni mwema jamani. Tumekaa huku, tumekaa mpaka nimesikia. Na msisahau nilikuja na suruali moja ya mwili. Nimesurvive nayo karibu wiki mbili, karibu wiki mbili. Anyway, niende kwa nyumba nikaoge, nikachange manguo jamani, nikapumzike. Mungu ni mwema. Vitu zangu kumbuka niliacha huko. Kuna kale kabagi naendanga nako kwa mother in law. Niliacha huko mahali niliombewa nikalala siku mbili tatu. Anyway, Mungu ni mwema, mtoto amepona. Yaani hawa watu kuzaa wanajua, kulea, ndio maana Mungu akawapea pesa.